Jambo ambalo linatukera sisi kama mkoa wa Rukwa. Mkandarasi huyu alikabidhiwa kazi ya kupeleka umeme na ilitakiwa kazi hii aikamilishe mwaka jana mwezi wa 10. Lakini cha ajabu akapewa extension tena ya miezi 3. Ilipofika Disemba tukategemea vijiji vyote kwenye ile kilomita 1 vijiji vyote vitawashwa. Hakumaliza kazi hiyo, akaongezewa tena mkataba wa miezi 3 ili aweze kumalizia kazi iliyobaki kwa kilomita ile moja. Cha ajabu mwezi wa 3 umeisha, ile kazi haijakamilika, na bado nasikia amewaandikia tena REA, mje huko tena muongezee miezi mingine sijui mingapi mpaka kufika mwezi wa 6. Jambo hili linatukwaza kila mwana Rukwa, linamkwaza. Mimi jimbo la Kwela tu kuna vijiji 17 havijapata umeme. Hata ile kilomita ile ya kwanza, ile kilomita 1 haijaweza kukamilisha huo mradi. Na nilishangaa sana REA, kwa nini mlimuongezea kilomita 2 mkandarasi ambaye tumemlalamikia usiku na mchana, kila siku tumepiga kelele? Lengo lilikuwa ni nini? Na ninakuomba sana kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, jambo hili mlichukulie kwa uzito mkubwa sana. Leo hii meneja wa TANESCO wa mkoa ndugu yangu Injinia Ruhavi na mameneja wangu wa wilaya na watendaji wote wanahangaika usiku na mchana, lakini mkandarasi huyu anawasumbua. Juzi nilikuwa ziara kata Mnokola, kijiji cha Kisalala, Mnokola na Mititi. Ameenda kushusha nyaya pale, baadaye baada ya wiki moja anaenda kubeba nyaya. Nauliza mkandarasi kwa nini anahamisha, anasema tu yeye alinidanganya kwamba tumeibiwa. Sasa nikauliza mwanakijiji gani anaweza kwenda na kreni akabeba nyaya zile, na mwanakijiji zile nyaya anapeleka wapi, kwa matumizi gani? Kwa kumekuwa ulaghai, na ninashangaa sana kama REA, management ya REA mmekaa naye huu vikao vingi sana vya mashauriano. Sasa kwa kazi ya umma yenye maslahi makubwa hivi, kwa nini tubembelezane? Kwa nini tusichukue hatua tumuondoe? Mimi nimepata bahati ya kuzungukia miradi mingi kupitia kamati ya uwekezaji. Nafika mikoa mingi niliyopita kama mwenyekiti wa kamati, nakuta umeme 99% mkandarasi amemaliza. Ukija kwangu ndo kwanza nusu ya vijiji tulivyotakiwa kumaliza hajakamilisha mkandarasi. Mkoa wa Rukwa vijiji 40. Leo hii ukifanya ziara naibu waziri mkuu ukafika Rukwa, ukigonga tu ofisi ya CCM ya mkoa, salamu ya kwanza ambayo itakukatisha tamaa ni jinsi ambavyo mkoa wa Rukwa tumeumizwa na uzembe wa mkandarasi huu kufikisha hivyo umeme. Mimi sijui na sasa hivi anafanya kazi kwa mkataba gani, na kwa jinsi mnavyofanya extension zitakuwa zina muda mrefu kuzidi original contract. Manake mnampa tu, akija nawaandikia mna approve, akija naandikia mna approve. Sijajua ana speciality gani mkandarasi huyu mpaka tuanze kumentertain, anatuumiza. Leo hii bodi ya REA imepita kwenye kijiji cha Chombe na Kiandaigonda, kulitokea hitilafu, hajakabidhi ule mradi, lakini vijiji hivi vimewaka. Wiki 3 hawajalisolve ile tatizo, na bodi ya REA imeenda kumwagiza bwana, tarehe 19 hakikisha umewasha umeme kwenye kijiji cha Chombe na Kiandaigonda. Nao bodi ya REA kabisa wanaomwajiri wamedharaulika. Sasa atamsikiliza nani? Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, jambo hili ni jambo ambalo limetukwaza sana Rukwa, limetukwaza sana jimbo la Kwela, na tunaomba kabisa ufanye jambo pekee kabisa, uunde timu uchunguze kuna shida gani huu mkandarasi mkoa wa Rukwa. Baada ya kusema hayo nisiende sana huko, nadhani ujumbe mmeupata vizuri jinsi tulivyokwazika na mkandarasi huyu.
Kuhusiana na wakandarasi ambao hawatekelezi majukumu yao vizuri, waheshimiwa wabunge tumewasikia, na hususan mkandarasi wa Rukwa. Tuendelee kuwahimiza wakandarasi ambao tumewaamini katika utekelezaji wa miradi yenye manufaa kwa wananchi, wafanye miradi hii kwa weledi mkubwa sana. Lakini kupitia naibu waziri mkuu tulishatoa maelekezo, wakandarasi wote ambao hawafanyi kazi zao kwa weledi hatutaenda kuwapatia kazi chini ya taasisi ambazo zipo katika wizara yetu.